Kaachia tukaweka. Huyu Gwede kwa sisi, kwa kuwa sisi ni wananchi, ni Watanzania, huyu Gwede atafutiwe kitu cha kumbukumbu. Nilikuwa naomba shilingi 100 zile swala zile mbili zifutwe, akiweke kichwa cha Gwede.
Kichwa cha Gwede?
Kichwa cha Gwede. Kichwa cha Gwede kiwekwe shilingi 100, kile kingine kitolewe.
Kwa nini?
Huyu Gwede ni hatari. Tuna namba 9, hii namba 9 Ronaldo Lima hajaicheza. Hii unaona tumefanya nini hapa? Wamebana wao, wanabana, wanabana, baadaye wanakuja kupigwa kitu. Coast kachanganyikiwa. Hii ndo Yanga. Nataka nitoeni taarifa kwamba hii Yanga sasa hivi tukiacha ubaguzi wa rangi, timu yoyote itojitokeza duniani tunachinja.
Duniani?
Yaani iwe Real Madrid, Barcelona, Manchester, timu yoyote itojitokeza tunachinja. Isingekuwa ni dhuluma da Yanga Africa tungecheza final klabu bingwa. Lakini namuombeni Mwenyezi Mungu, nimemshukuru hadi Mamelodi Sundowns na wenyewe hilo laana yetu wenyewe wamemuolewa wametoka. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Mtani wako hali mbaya ukashapigwa kimoja.
Simba kama Simba kule akikanyaga pale Azam nani Zanzibar. Akacheza na Azam kama Azam katufunga bingwa. Bingwa. Aziz Ki yuko mle akapata goli. Feitoto akanibomoa hapa akaanza kunifanyia su hivi. Niweke hati.
Weka hadi.
Niweke hati.
Weka.
Chukama we chonga moja batata bakaza beromba nura muno hii hapa. William iko wapi? William wa Simba iko wapi? Nasema hivi. Simba akichukua ubingwa akauleta hapa ndani, naomba washabiki wa Simba popote wataponiona wanikamate kwa nguvu, wasiniogope. Wachukue shilingi 50,000 waende sheli, wakachukua hiyo sheli walipe. Yule mwenye sheli aweke, afu achukue kile anichomeke huko. Mafuta yote ya sheli yaishie mdomoni mwangu. Na serikali ya Jamhuri tukufu iliyotuletea amani mpaka sasa hivi inatuletea amani. Ikifika pale amani iweke pembeni, isiingilie. Kama Simba atachukua kombe la kule Zanzibar, ninywesho petroli lita 5 wanilipua kwenye tumbo.
Ah, shetani maneno.
Wallahi wa billahi, wasipofanya hivyo wananiogopa, na hii hadi itekelezwe.
Ila shetani, nakumbuka mechi ya Jwaneng Galaxy ulitoa ahadi hatua za mwisho kuomba msamaha.
Ile mechi walikuja wakaroga wakapindua kwa uchawi, wakaja wakaniminyaminya mashine, lakini yenyewe imeshapona. Nataka niongee ukweli bana. Hadi niliyoweka hii itekelezwe, ila huo ni ukweli. Huo ni ukweli. Simba ikizidi kuwa hivi, ndugu zetu wengi watakufa. Hivi mnamjua Ahmed Ally karibika kisaikolojia au hamjui kwamba sasa hivi Ahmed Ally anaumwa? Ahmed Ally yuko hospitali karibika kisaikolojia, wewe anabomolewa mara hizi. Sasa akibomolewa na leo, Ahmed Ally kaburi na Musa.
Atanguliwa moja huko.
No, Ahmed Ally timu yake imekuwa mbovu, anaongea nini? Ahmed Ally namfananisha na katoto kadogo kamepewa na mfanyakazi, mama yake anaondoka, wanachukua pipa, mama anarudi, kana nyamaza. Sasa Ahmed Ally naye ni beki tatu, kaajiriwa kwa ajili ya kuwabembeleza washabiki wa Simba. Yaani namfananisha na beki tatu. Ahmed Ally wewe ni sawa sawa na beki tatu aliyeajiriwa ili mtoto mama yake mtoto akienda kule kile kibeki tatu chui chui chui, mama anarudi, bali kitoto. Sasa na Ahmed Ally wameajiriwa kwa ajili ya kuwabembeleza washabiki wa Simba. Sasa wamefikia mwisho, wamechoka.
Babaradi ati upakome kichwani hautoki hapo.
Hizi nywele zinaniingizia hela. Wallahi wa billahi nishaingiza zaidi ya milioni 2 hizi Pacome.
Bwana.
Yani nakula mimi nakula hapa Dar es Salaam kwa ajili ya nini? Na lingine sasa.
Za ndani hizi.
Hizo za ndani. Natoa series. Nataka niongee jezi ya Da Yanga Africa ya msimu unaokuja. Ni takatifu ambaye imeandaliwa. Mtu yoyote atovaa jezi ya Da Yanga Africa ana mazambi, anachepuka, mwizi. Wallahi wa billahi jezi ilivyotumwa na Mungu itamunika. Oh! Oh! Yaani ukivaa jezi ya Da Yanga Africa ya msimu unaokuja, una dhambi, unachepuka, unaroga. Jezi ya Da Yanga Africa itakupiga roba mpaka utakufa, labda ukatubu. Ni jezi takatifu kabisa inayokuja. Sasa hii ya kijani ndio imepewa mamlaka na Mungu, hiyo ndio itakunika kabisa. Ukitubu inakuachia.
Hizi kodi umepewa na nani hizi?
Mimi tayari, sisi ni watu wengine, sisi ni kama manabii. Kwa hiyo washabiki wa Simba wa Yanga, jezi ya Yanga inayokuja hii ni hatari, lakini ukitaka kuivaa, tubu dhambi, acha kuchepuka, lipa madeni ya watu, acha kuroga. Ukivaa lakini ukiwa unafanya hivyo itakupiga roba mpaka utakufa.
Umetisha huyo.
Yeah, na mimi nashukuru pia.